Wetu, kina mama na vijana wa Bondeni. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Tulikuwa na nyinyi 2017 hapa. Nakumbuka tukaja tukaweka mkutano tukiomba kura nyakati hizo, kwa sababu ya kuweka mizani serikali iliyoko wakati huo, na tukaona ya kwamba haikufaa na wananchi wa Tana River walihitaji mabadiliko. Tukaja tukashauriana na nyinyi hapa watu wa Bondeni, tukawaambia yale mambo ambayo katika wakati huo serikali hiyo ilifanya kombo, na yale mambo ambayo nilikuwa nakisia ya kuwa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na nguvu za kiserikali na ile rasilimali ambayo inapatikana kutoka kwa serikali kama mgao wetu wa watu wa Tana River ningeweza kuyasuluhisha. Lakini Mungu pia ana mipango yake. Haikuwa mimi, ikawa ni Meja Godana ndio akapewa mtihani wa hizo miaka 5 ambayo hatima yake na mwisho wake umebakia mwezi moja na nusu. Kwa vile serikali ya 2013 mpaka 2017 ya mara ya kwanza, yale mambo ambayo haikuenda sawa, yale mambo ambayo kwa wananchi yametelekezwa, mimi nilisema hapa Bondeni wakati ule wa 2017. Sitotaka kurudia leo kwa sababu wakati huo tukaiona kwamba haikutufaa na tukafunga chapter yake. Mimi nataka tuyazungumzie ya sasa 2017 mpaka 2022, wakati ambapo kiti alikalia kijana wetu wa hapa jirani Handan pia. Kama mambo yamebadilika kwa uzuri ama yamezidi na yakazorota kwa ubaya, kwa sababu wananchi wamepewa nguvu nyingi sana ya kikatiba, ya kwamba kila baada ya miaka 5 wewe unaambiwa ufanye hesabu. Wale viongozi uliwachagua ni kama vijana wako ambao umewatuma kazi, kazi ya duka, kazi ya shamba, kazi ya mifugo. Kama ni mama pengine umemtuma msichana kazi ya jikoni aenda akapike. Haya yote wale viongozi ambao tumewapatia fursa waweze kutuongoza ni kama watu ambao vijana wako umewatuma kazi waende wafanye miaka 5 na ukawapa license. Baada ya miaka 5 kuisha, ya muhimu ni yapi? Ya muhimu ni yapi? Nauliza swali. Hesabu. Hesabu si hesabu. Kijana umemtuma duka miaka 5 alikuwa akiuza, ama ulimtuma shambani aende akusimamie, kama ni maembe zikitoka ni yeye apeleka sokoni auza, arudisha pesa. Baada ya hiyo kazi kufanyika, muhimu ni nini wewe kama mzazi ufanye? Semeni kwa nguvu, ni nini? Hesabu. Mimi kabla sijaanza kuomba kura, nataka tupige hesabu. Nataka tupige nini? Tupige hesabu ya kijana wetu Meja Godana tuliyemtuma kazi, kwa sababu tulikuja sote kutafuta kazi. Mimi nilijilete, Mheshimiwa Hussein Dado ambaye wakati huo alishika kazi pia alijileta, akaja na Mheshimiwa Mungatana ambaye pia alitaka kazi, akaja na Meja Godana akasema anafaa yeye. Tukasema sisi tutumwe tuende tukatekeleze majukumu ya kiserikali, tuje tuwasaidie nyinyi katika yale mambo ya mahitaji yenu. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na matakwa ya wananchi katika upigaji kura wao, ikasemekana kwamba ni Meja Godana aongoze. Kwa hivyo baada ya miaka 5 kuisha, tufanye hesabu, kwa sababu mimi pia nimo ndani yenu.
Kwa sababu sikupewa majukumu, niko katikati ya wananchi nikifanya mahesabu na nyinyi ya kwamba yale miaka 5 ya Meja Godana yameenda vipi. Mimi nakumbuka Meja Godana alipochaguliwa nilikaa na yeye na nikamwambia Meja Godana, sikiza, mimi sijakuja kukuomba kazi. Wakati huo hata kuapishwa hajaapishwa. Nikamwambia tulitafuta kura sote kwa watu wa Tana River, Mwenyezi Mungu akakujalia wewe ndio uwe baba. Mimi leo sijakuja kuomba kazi kwa sababu hauna kazi ya kunitosha. Kama ni uspika, mimi nishaona. Ile kazi ambayo ni kubwa nilikuja kutafuta kwa wananchi ilikuwa ni ya ugavana, umekalia wewe. Kwa hivyo hakuna kazi ambayo itanitosha utanipa mimi. Mimi narudi zangu pengine Nairobi na makazi zangu zingine. Ya muhimu nakwambia ni haya, chukua. Mimi ni kijana bado, na umri Mwenyezi Mungu akinibariki nikipata, pengine hata baada ya miaka 20 nitakuwa bado naja kutafuta uongozi. Sina pupa ya uongozi, sina pupa ya kazi. Nafasi kwa sababu umepewa wewe, ukiendesha watu wa Tana River vizuri, maendeleo yao uyaangalie vizuri, na hawa watu waweke pamoja vizuri. Nikamwambia si maajabu na hata kwa miujiza mimi kuja kusema Godana ama Dado tosha tena mara ya pili, Meja Godana wewe. Nikamwambia lakini ni uitafute wewe, nituje tuone kwamba ni wewe umeyafanya haya na kwamba unafaa. Lakini nikamwambia ukitelekeza mambo ya wananchi na maendeleo haya ambayo tulitaka tuyapate tukakosa, wewe ukuwe ni mtu muhuni muhuni namna hii tu. Nikamwambia huo wembe ni ule uliyemnyoa Dado wa kwanza, wewe na Dado wa pili tutakunyoa na ile ile wembe. Nilimpa wasia, sikumpa? Nilimpa wasia, sikumpa? Hata wazee nadhani hiyo wasia hawakumpa, lakini mimi nilimpa kabla hajaapishwa Meja Godana, na nikamwambia nakupatia nafasi miaka 3 ya kwanza, hata sitakuongelesha, lakini baada ya miaka 3 kuisha, sisi tutakuja kutafakari na wananchi na kuuliza mambo yameenda namna gani, ingawa tutakuwa tunajua, lakini kupata ushuhuda tutakuja kutembea na wananchi tuwaulize mambo yameenda namna gani. Meja Godana haikufika mwaka wa kwanza, wa pili watu wameanza kulia. Ikawa mara nyingine ni ukienda kuongea mambo ya maendeleo, kama mambo yako lugha yako haieleweki, hata kofi unazabu. Mambo yamezidi. Lakini haya yote ya kando, ya muhimu ni sisi kama watu wa Tana River, kama mtu anaelewa anakoelekea, akifika atajua, hatajua. Lakini kama hakuna anakoelekea, kokote afikapo ni wapi? Ni nyumbani, sio? Lazima watu kwanza waelewe malengo ya serikali ya magatuzi ni ya aina gani, ya kwanza. Na jambo la pili, aelewe rasilimali ambayo inakuja kwa kaunti yake ya Tana River ni rasilimali ya kiasi gani. Na ya tatu, aelewe ya kwamba mahitaji yake yanaweza kukimiwa na haya rasilimali ambayo serikali inatuma. Watu wa Tana River wengi sasa ukiwauliza, hata mara nyingine hawaelewi pesa kiasi gani kinakuja. Utapata Hussein Dado akawacha madeni. Wa pili, madeni ilikuwa ni imalizwe mwaka wa kwanza, mwaka wa pili watu waanze kufanyiwa maneno, akawa pia ni wa kusingizia madeni. Wa kwanza wa kuacha madeni, wa pili kusingizia miaka 5, naye anaacha madeni zaidi hasa. Lakini pesa ambazo zinatumwa kwa serikali hii ya kaunti ni pesa ambayo leo ingekuwa inainua hali ya maisha ya wananchi kwa kadri ambayo wao wenyewe wangejielewa ya kwamba wana serikali ambayo inawafaa. Serikali hii yetu ya leo, mwaka huu ambao unaelekea kuisha Juni, nikasema imebaki mwezi moja na nusu, imepata pesa taslim bilioni 7.2. Nataka wale vijana ambao wako hapa wapiga mahesabu, na hizi si hesabu za Abunuwasi, ni hesabu ziko katika daftari na vitabu vya serikali na zile za audit. Bilioni ngapi? 7.2, bilioni 7 kuelekea juu.
Mahitaji ya serikali ni aina mbili. Kuna ile pesa wanaitanga recurrent expenditure ya kurudirudi kila mwezi, mahitaji, mafuta ya gari, mshahara, inaitwa ile allowance, mambo ya aina hiyo, madawa kwa hospitali. Halafu kuna bakia pesa ambazo wanaitanga development expenditure ya kujenga barabara, ya kujenga classrooms kwa shule, kujenga hospitali, kuchimba kisima, kuvuta maji watu wanywe maji safi. Haya mambo. Hii pesa za mishahara na madawa haiendi kuwa zaidi ya bilioni 4, unabakiwa na bilioni 3. Hizo bilioni 3 tufanye mahesabu, bilioni 1 tupeleke Bura, tufanye kwa urahisi tu, bilioni 1 tulete Galole na bilioni 1 tuipeleke Garseni. Mko na wadi ngapi hapa Galole? Wadi ngapi? 4, sio? Kinakomba, Mkinduni, Chewani na Wayu. Ukigawa shilingi bilioni 1 kwa kila mwaka, kila wodi ingekuwa inapata milioni 250. Milioni ngapi? Milioni 250. Hizo ni pesa ndogo? Hiyo ni pesa kidogo? Kinakomba milioni 250 kwa kila mwaka. Mkinduni milioni 250 kwa kila mwaka. Wayu milioni 250 kwa kila mwaka. Chewani milioni 250 kwa kila mwaka. Hata kama tungesema ya kwamba kati ya hizo milioni 250, milioni 100 moja iwe inafanya zile projects kubwa kubwa za kuonekana, ingekuwa kila wodi katika vijiji wangepata ugavi ya milioni 150 kwa kila mwaka. Lakini tunapitia Hadampia, maji hawana. Tulikuwa Ovo jana, hata classroom ya chekechea ECD hawana. Tunakuja hapa Bondeniii, hali ni dhaifu hasa. Sasa unajiuliza, haya pesa yanaenda wapi? Haya pesa yanaenda wapi? Yanaenda kwa miradi ya hewa zingine, na zingine yaenda kwa miradi yasiyofaa kwa sasa. Yasiyofaa kwa sasa. Kwa sasa. Wewe una njaa na una kiu. Ukipata pesa waanza kunywa maji kwanza ama unanunua bolga? Maji kwanza. Ukianza na bolga, moyo kizuka si kizuka? Wazimu si wazimu? Sasa yale pesa ambayo yangekuwa yanaenda kukimu mahitaji ya wananchi, yale ya msingi, maji, hospitali iwe na madawa, wapate kilimo yao iweze kuboreshwa, watoto wao waweze kusoma vizuri bila ya kufukuzwa shuleni, yale mambo ya kimsingi yangefanyika, hayafanyiki. Yule kwanza ikawa ni mambo ya lami ya town ya Hola, hata ingawa ni pesa za serikali kuu, lakini utaangalia ya kwamba nikauliza, na siku ile hapa nikawakumbusha, hata lami ya hapo ndani ya Laza ingekuwa vizuri ndio, lakini ni watu wa Laza wakipata maji. Lami ni nzuri ndio, lakini ni watu wa Laza wakipata madawa hospitalini. Lami ya Laza ni nzuri, lakini ingekuwa ni baada ya watoto wetu kuweza kwenda shuleni kusoma. Lami ya Laza ni nzuri ndio, lakini baada ya vijana wetu kupata mkopo kuweza kununua pikipiki ambayo ni yao waipeleke. Mambo ingekuwa inaanzia huko. Lakini nikasema kuweka lami kwa town na hospitali hakuna madawa, kuweka lami na mji hauna maji, kuweka lami na vijana biashara zao zinazorota, kuweka lami na kabro huko kichakani, ni wapi huko? Boji. Wandambia tu. Na watu huko wanateseka, mambo ya kadri ya mambo ya chini hawana. Ni kama mtu aliye na shilingi 100. Shilingi ngapi? 100. Yeye ni uchi, kataka kununua suruali na shati. Suruali na shati. Kaambiwa shati shilingi 100, suruali shilingi 100. Tanzania gani? Tanzania suruali. Akinunua shati mwanzo na suruali hana. Mzee mambo yake ngumu, sio? Kwa kina mama badala ya kununua rinda ya huko chini, kanunua sijui ni scarf.
alafu huku chini kote ni tupu. Huyo mtu ana mafikira ya sawa? Kwa hivyo ukisikia ni mtu anaenda kuweka sijui ni cluster huko, akaweka paka na kabro, akaweka sijui na vitu gani, na wananchi ambao wako karibu na mto maji hawana, wananchi walio karibu na mto mashamba yao yanafifia, wananchi walio karibu na mto watoto wao hawaendi shule. Ni kama mtu kanunua shati suruali hana. Hiyo program ya cluster leo imeingia zaidi ya bilioni 1, zaidi ya bilioni 1. Kama ni mtu alikuwa anataka hasa ni cluster na miji iende itengezwe, watu wetu waishi kwa raha na amani, pengine ilikuwa ni watengeze barabara tu za kawaida, si kabro. Halafu yale pesa yameingizwa katika kabro, watu wajengewe majumba. Yule mzee ambaye hii nyumba yenyewe inamshinda ataweza kwenda kujenga ghorofa huko Handampia ya juu? Ataweza kadri yako nayo? Kisha ameenda huko na shamba iko huku mbali, aje kwa njia gani mpaka huko mashambani? Itakuwa ni taabu. Kwa hivyo mtu badala aangalie zile program, ni kama program za dado wa kwanza na dado wa pili za tembea kwa kichwa, miguu iko wapi? Iko juu. Kama kiama, kuna watu ambao wataletwa kichwa yao chini, miguu ziko nini? Ziko juu. Mambo magumu haya, sio? Lakini wengine wameanza kutembea kwa kichwa chini, miguu juu hapa duniani, hata hawajafika akhera. Wakifika huko je? Kwa sababu mambo ya wananchi ni kuja kushauriana na wao, kuuliza mahitaji yao, kujua mambo gani ya msingi yafanywe mwanzo, halafu mengine yafuate nyuma. Mimi nikasema ya kwamba yale pesa ambayo serikali inatumana kama rasilimali kwa kaunti ni pesa za kututosha sisi watu wa Tana River, na nikasema yangu yatalenga maji kwa wananchi, yatalenga afya bora, watu waweze kupata mahitaji yao katika hospitali wakigonjeka, na ya tatu iboreshe mambo ya kilimo. Yale mambo misingi ya tatu nianzisha nayo ni maji, afya na kilimo, alafu ndio mengine yaje yafuate. Tana River hii yaweza kulisha Kenya, yaweza kulisha nini? Yaweza kulisha Kenya. Mto huu unatoka huko Kora mpaka uende Kipini uzame ndani ya bahari, yapita ndani ya Tana River, kilomita ambayo haipiti ndani ya kaunti nyingine yeyote. Maji tuko nayo. Serikali imetupa pesa ya mgao wetu tunapata hapa. Mambo ilikuwa ni kuja tu kuwezesha wakulima wetu wajadi, wale ambao wako karibu na mto na wale ambao wako kwa scheme za kisasa kama Bura na Hola Irrigation Scheme, wawezeshwe tu, lakini mambo haya hayafanyiki. Tana River hii leo ikiwa ni mboga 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 tu, twala mboga ya Tana River ama ni mboga ya Murang'a, ya Nairobi, sio? Sasa ukiuliza uko Nairobi mchanga tofauti ama ni kama hii ya hapa Mungu akaumba? Maji ni kama haya ama maji ya huko Nairobi wanaweka ya aina nyingine? Ni ya hapa, sio? Lakini wananchi wa kule wakawezeshwa na serikali zao, wakapewa maji ya kutosha, wakasaidiwa na mbolea ya kutosha, wakasaidiwa na mbegu ya kutosha, wakasaidiwa na tinga waende wazilimie shamba wasaidike, na wakatengenezewa masoko, soko yao mpaka ikawa ni hapa Tana River. Sisi watu tuko hapa, ardhi tunayo, maji ndiyo haya, lakini serikali imetelekeza wananchi mpaka waleo mboga ya yule mtu ambaye ako bondeni na Handampia aenda kununua Laza na imetoka huko Nyeri na Murang'a. Ni aibu, si aibu? Na serikali tuko nayo yaongozwa dereva kijana wetu hapa jirani Handampia. Mambo ya kusikitisha haya, mambo ya kusikitisha. Kwa hivyo nikasema inshallah Mungu akiniwezesha katika sera yangu ni kuhakikisha kwamba wale watu wako katika karibu na mito wasiwe maji ya kunywa waifuate mtoni wakaliwe na mamba, maji yaje hapa yawe kwa mifereji na yawe masafi. Kama ni mambo ya magonjwa na ala akaileta, watu waweze kutibiwa hapa. Ikizidi sana hapa iende ikomee Hola, si mambo ya referral kupelekwa Garissa na Malindi, mambo ya komea hapa Hola la Zahi kwa hospitali. Na kama itakuwa ni mambo ya ukulima, kama itakuwa ni mambo ya ukulima, yale mashamba ya jadi watu tuwawezeshe. Najua hapa hata kuna misitu, najua mko nayo hapa, watu imewashinda namna hata hawezi kufyeka. Tuanzishe food for work, Wale vijana ambao hawana kazi wengine tuwafyekee mashamba hapa, waingie mashamba yao yawe ya rutuba inshallah taala. Si mambo ya kutegemea miembe ya kale tu, miembe zikuwe ndio, lakini watu waende wapande pojo, wapande mboga, wapande mpaka na paipai na zile vitu zingine ambazo ziko. Mimi naambiwa watu wa hapa hata kuvuka mto kwenda kwa shambani huko, yale mambo yamekuwa magumu. Nasikia hata zile dau ziko hapa hazitoshi. Sawa sawa, ni kero kule ama ni wapi? Kiro, sio? Sawa sawa. Watu wakitaka kwenda inakuwa nini? Watu kwenda Kiro inakuwa ni kero, inakuwa nini? Serikali hiyo ikiingia mnunuliwe motorboat, lakini kabla haijafika motorboat, hata saa hii dau mko nayo, tutawapa sisi inshallah taala. Rudi tushauriane haya mambo tumalize. Acha mambo ya kungoja boti ya serikali kuu, itakuja wakati mwingine. Kwa hivyo haya mambo madogo madogo ni mambo ambayo wananchi ilikuwa ni waweze kusaidika, isuluhishwe kwa sasa. Lakini inafika serikali ambayo inapata mabilioni ya pesa, mambo kidogo kama hiyo inawasumbua, hawafanyi yale makubwa pia imewashinda. Wanafanya vitu ya kutengeneza Dubai, sijui huko inaitwa nini, watengeneza Singapore huko inaitwa nini, kwa cluster, na watu huko hali yao imedhoofika, wako na shida ya kutosha. Nikasema katika serikali yangu, Mungu akinijalia, na haya mambo niliyasema wakati ule wa 2017. Watu wakati huo walikuwa wanaona kwamba pengine haya mambo Dr. Nuh anayasema ni mambo serikali itaweza kweli. 2017 wale wanakumbuka, nilikuja hapa nikasema ya kwamba kwa sababu hali ya watu wetu ya umaskini umezidi sana, tutajaribu kusaidia familia 15,000. Elfu ngapi? 15, tuwapatie pesa ya kila mwezi 5,000, tuweze kuwainua kutoka hali ya umaskini, tukiwatengenezea namna ya biashara na mashamba na mifugo waweze kuinuka miaka miwili. Wakiinuka 5,000 hawa tuwangoe, tuwaweke 5,000 wengine 15, 5,000 ya Bura, 5,000 ya Galole, 5,000 ya Garseni. 2017. Sawa sawa? Sikuwezeshwa, Mungu hakunipa. Lakini baada ya miaka mitano amekuja Mheshimiwa Raila na Azimio la Umoja akasema kwamba tutafidia familia shilingi 6,000 kila mwezi. Hakusema ama alisema? Mimi niliyasema 2017, sikusema. Niko miaka mitano mbele ya serikali kuu. Miaka ngapi? 5 mbele ya serikali kuu. Kama 2017 nilisema, lakini Mungu hakunipa uwezo. 2022 mkinipa, na ndio serikali kuu inataka kuifanya baada ya miaka mitano, mimi sitaweza kuifanya. Katika ruwaza yangu nikasema familia 5,000 Bura, 5,000 Galole, 5,000 Garseni, tutawasimamia kwa shilingi 6,000 hizo kwa kila mwezi miaka miwili. Tukiwasimamia hivyo, tutawainua hali yao katika mashamba waweze kuinuka, 15,000 watoke. Baada ya miaka mbili nyingine 15,000, 30,000 familia umaskini tuwatoe baada ya miaka 5 hizo zetu za serikali ya kaunti. 2017 nilikuja hapa nikawakumbusha, nikawaambia kwamba miaka miwili zilizopita, hiyo ilikuwa ni 2015, serikali ya kaunti katika bunge walipitisha sheria ilikuwa inaitwa Inuka Fund. Ilikuwa inaitwa nini? Ambayo ilikuwa ni kazi yake kuinua biashara ndogo ndogo. Wale wamama wako na meza za mboga, wale vijana wa bodaboda, wale wako na makantini, waweze kupewa mkopo bila ya riba. Najua nyinyi hapa wengi Waislamu, in fact karibu 100% watu wa Bondeni.
Kweli kabisa.
Na mnajua kwamba pengine kwenda kukopa kwa benki na kulipishwa riba itakuwa ni ngumu kwa dini yenu. Mkawa kuweza kuinuka inakuwa ni vigumu na bado mnahitaji kusonga mbele. Hiyo sheria ilipita 2015, wakati huo Hussein Dado mheshimiwa alikuwa na miaka miwili, hakuweza kuitekelezea hiyo sheria na waweke pesa katika hiyo akaunti ya Inuka Fund. Akaja Kizuka wetu hapa miaka mitano amelalia kazi, yeye pia hakuwekeza katika haya mambo. Nasikia juzi nilikutana na wale vijana wa bodaboda huko Laza, tukaongea haya mambo miezi miwili zilizopita ya kwamba Inuka Fund nikiingia mimi nitaiinua. Aliposikia ameanza kuzigawa mafomu ya kusema atapeana mkopo wa madeni. Saa hii imebaki miezi moja na siku 14, imebaki mwezi Moja na siku 14, madeni kama hakuwapa wananchi muda hiyo yote miaka 5, atapeana kwa mwezi moja?
Mwachelele leta mbona mgongeze wasiwasi anyu. Ongea, ongea vizuri. Endelea. Ongea, ongea, ongea.
Niendelee nisiendelee?
Usiingie na wasiwasi hapo, ongea. Endelea.
Majungu ananiambia watu wamechoka, nifupishe.
Hapana, hapana. Endelea. Endelea.
Niendelee?
Eh. Ilikuwa hawajui hawa.
Kwa hivyo nikasema wakati huo,
Wameficha ficha, ongea.
nikasema wakati huo
Ongea ongea kabisa.
ya 2017 ya kwamba ile sheria ya Inuka Fund lazima tuiinue.
Serikali ya
Kwa hivyo inshallah Mwenyezi Mungu akinijalia, na hiyo Inuka Fund haitaki pesa nyingi. Hapa nilikuwa nawatajia mamia ya mamilioni, mamia ya mamilioni.
mamilioni.
Tuliwahesabia vijana wa Laza, tukasema leo hii tukitaka kununulia vijana 100 bodaboda Garseni, vijana 100 bodaboda Galole, vijana 100 bodaboda Bura, hawa ni mia ngapi?
Toboa vizuri. Serikali ya lana tuko nayo.
300. Tuseme mwaka wa kwanza tutainua hawa 300 wanunue bodaboda fresh. Najua vijana saa hii wengine bodaboda ni yao, lakini za hauna bodaboda hiyo si bodaboda tena. Hapa ni Bondeni. Ukimwambia nipeleke Laza, nakwambia yangu ya komeanga hana mpia, kwa sababu mambo yake Mungu tu aielewa, sio?
Ndio.
Lakini waweze kununuliwa bodaboda ambaye ni fresh. Tulipopiga mahesabu kwa bodaboda moja shilingi 120,000, bodaboda 300 tulifanya ni milioni 36 tu. Milioni ngapi?
36.
36 million. Pesa ambayo Meja Godana na mawaziri wake wakienda mkutano Malindi siku ngapi?
3.
Tatu, wanakomesha milioni 40 inakuwa imeenda kwa mambo ya mafuta na hoteli na chai na yule mwalimu akuja kulipa.
Aibu hiyo.
Lakini
Serikali ya Meja, aibu hiyo.
kuwekeza katika akaunti ambayo ingekuwa inapatia mkopo watu wetu wa Tana River, biashara ndogo ndogo ziweze kuinuka, vijana ambao wamekuwa na shida chungu nzima waweze kununua bodaboda wajikimu kimaisha, imemshinda yeye.
Wezi. Ingeingia wezi kwa ofisi. Kwa chapa mara hii.
Kazi yake ni kwenda kuweka kabro ya milioni 400 kwa kila barabara. Kama ni tatu hizo umeziona, kila barabara imeingia milioni 400. Milioni ngapi?
Oh!
400. Kama ni mambo ya bodaboda, kama ni mambo ya bodaboda, hiyo ingekuwa ni bodaboda 3,000 kwa barabara moja.
Aibu hiyo. Toboa Dr. Nuh.
Bodaboda 3,000 kwa barabara moja. Barabara kama ni tatu ni bodaboda ngapi?
Nyingi sana.
Nyingi sana.
Nyingi sana.
Kwa hivyo mimi nawaambia tafadhalini tuweze kufungua macho. Haya mambo ya ukabila tumekuwa nayo tangu jadi, imefika kwa sasa tukomeshe, kwa sababu haitotupeleka mbali. Ni mambo ya kukomea hapa karibu. Sisi wote watu wa Tana River, Dr. Nuh kijana wa Tana River, kijana wenu, kama ni hawa wengine pia ni vijana wetu, tuwaweke kwa mizani, tuwaweke kwa mizani.
Mizani.
Vijana wako wengi, badala ya wewe kurudisha kizuka, mtafute yule mzuri umemzaa. Watoto wako wengi. Niwaulize, mama akipokomo kaza kizuka pekee ama watoto wazuri pia wako?
Watoto wazuri wako.
Wako, sio? Mama akiwardei kaza kizuka pekee ama wazuri pia wako? Na Wamwarma pia, Wamwilwana na wale wamama wengine wa jamii zingine zote. Kwa nini mpaka mtu usukume kwa ukuta waambiwe kizuka na mwenye wakati una mzuri umemzaa?
Yamepitwa na wakati hiyo.
Haya mambo si mambo ya mchezo. Wamama, nitawauliza swali. Wasichana mumewazaa
Kizuka na mwenye
pengine wawili watatu, kunaye anajua upishi na kuna yule hajui, haelewi. Ukimweka jikoni akuletee chai, utashangaa ni maji ya maharagwe ni mambo gani? Na kunaye umemzaa upishi anajua vizuri. Wote ni watoto wako. Jikoni utampeleka anayejua kupika ama yule ambaye hajielewi? Wamama hawajaongea, nauliza wamama, si wababa. Yule anajua kupika, sio? Haya, sasa tena wawili watoto, wasichana wako wawili, wote wanajua kupika vizuri, lakini moja ni mlafi, mwingine mambo yake yako sawa. Yule mlafi atapika chakula kizuri, lakini hakitafika mezani, si ndivyo? Ataimalizia wapi? Utamwamini yule mlafi ama yule ambaye mambo ya ubadhirifu hana? Wale viongozi wawili waliopita mambo yao mnaelewa, wengine mpaka wale wanapatwa na EACC kwa mambo ambayo wameyafanya Ya madharau kwa wananchi, mali yao imeenda visivyo. Nataka mambo tuyapime, mambo haya tuyaangalie kwa kina. Sisi vijana wenu tumekuja na tumejilete hapa, mtuweke kwa mizani yale mambo tumeyafanya ya mbeleni, muyakague. Mimi nilikuwa mbunge Bura miaka 5, nikawa spika ya kaunti miaka 5. Yale mambo ambayo nimeyafanya pale, waulizeni wale tulifanya nao pamoja. Kansala Ali Mgana tulikuwa na yeye, mimi nikiwa mbunge, yeye akiwa kansala, na tukasaidiana kwa kazi nyingi, tukasaidiana kwa kazi nyingi. Kwa hivyo mambo nataka nyinyi mfungue macho. Rasilimali tunayopata Tana River yaweza kutukimu ikatusaidia, lakini kwa vile tumeweka viongozi ambao hawafai, leo tukaumia. Na baada ya miaka 5, badala ya sisi kuja kufanya hesabu, tunahadaiwa kwa vitu vidogo vidogo. Mwingine ahongwa kwa shilingi 1000, mwingine kwa shilingi 2000, mwingine kwa shilingi 5000, mwingine ahongwa kwa kuambiwa huyu ni Mpokomo mwenzako, mwingine ahongwa kwa kuambiwa huyu ni Mwardei mwenzako. Mambo ya kabila na mambo ya pesa kidogo kidogo ambayo hayafai. Unatupa mbao miaka 5 zako zijazo ya mtoto wako kutaka kusoma. Wale ambao wanakuja kuambia meja tena, ni meja tena miaka 5 ukose maji, ni meja tena miaka 5 ukose mtoto wako kusoma, ni miaka 5 tena ya wewe kukosa hospitali na madawa, ni miaka 5 tena ya mashamba kuzidi kuzorota, ni miaka 5 tena ya biashara kutoinuka, ni miaka 5 tena ya vijana kuimia.
Hapo toba. Major go home.
Nataka tusaidiane.
Major go home.
Nataka tufanye nini? Tusaidiane.
Nataka maisha sisi.
Mimi najua kuna mambo mengine hapa pia mko nayo ya matabu ya madrasa na misikiti, sio?
Ndio.
Wakati ule wa 2017, wakati ule wa 2017 niliahidi ya kwamba mkinipa fursa nitasaidiana na kuleta wafadhili tuwajengee center hapa ya madrasa ambayo ikapaka na university.
2017.
Azma bado niko nayo mkinipa uwezo inshallah taala.
Hapo. Inshallah. Mungu akuwezeshe. Major go home.
Kwa hivyo tafadhalini, tafadhalini tuungane mikono, tuungane mikono, vijana msihadaiwe.
Major go home.
Sisi sote hapa hakuna mahali tutaenda. Kama ni tabu yetu ni moja, kama ni shiba tutashiba pamoja, kama ni taabu tutakuwa nayo pamoja, kama ni dhulma serikali itatupa ni hizi, tuko pamoja. Kwa hivyo nataka tufungue macho na wazee, kwa sababu mara nyingi tuwategemea nyinyi mtupatie mwelekeo, lakini mara nyingi mwelekeo wazee ima mnachelewa ama ima inawapiga chenga. Kama mtu miaka 5 amekosa kuja kukaa na nyinyi kwa meza kama wazee, amekosa nyinyi kuja kuwaheshimu, amekosa nyinyi kuja kuwasikiza, amekosa nyinyi kuja kushauriana na nyinyi, akasema aelewa yeye mambo yote, ajua yeye mambo yote, na mambo yenu akayasahau. Msikubali haya magasa yenu kutumika baada ya miaka 5 nyinyi kutelekezwa, mukahadaiwa, mukasumbuliwa, mukatusiwa, msije mkapakwa mafuta miaka 5 imeisha, mkapea mtu license ya miaka 5 kuja kuwatesa tena. Ilikuwa ni makofi, mtakula bakora safari nyingine.
Hayo. Major go home.
Ni jeshi, mwanajeshi, sio?
Eh.
Ilikuwa ni makofi miaka 5 ya kwanza, sio? Miaka 5 ya pili itakuwa nini?
Bakora.
Haya, msitufanye tukala bakora, msitufanye tukala nini?
Bakora.
Akija huyo kizuka wetu, akija nini? Msimfukuze, msimpigie kelele, msimtusi, mumkalishe vile mmenikalisha mimi hapo, ukamwambie kizuka umekuja eh. Haya, Dr. Nuh kapita hapa akatupatia hesabu. Wewe na hesabu tufanye na wewe hapa sasa. Hata kubali. Haya hesabu ni magumu. Haya hesabu ni nini? Haya hesabu ni magumu.
Eh.
Wacha niwaambie hesabu gani atawaletea Meja Godana.
Toboa, toboa.
Nitoboe sitoboe?
Toboa.
Wacha niwaambie ile hesabu Meja Godana atakuja nayo.
Tuambie ile ukweli. Toboa.
Meja Godana atakuja na hesabu mbili tu. Atakuja na nini?
Hesabu mbili.
Hesabu mbili tu. Hesabu ya kwanza ni kuambia anawalinda nyinyi, akiingia kiongozi nyingine mtakufa, mtauawa.
Hakuna hiyo. Hakuna hiyo.
Hakuna hiyo.
Atakuja na hiyo, sio? Kullu nafsin
Zaikatul mauti.
idha jaa ajaluhum. Mbona mashaka wamekoma hiyo tu mlikuwa mnajua? Ya pili kwani mmesahau? Idha jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun.
Naam. Tayib.
Mwenyezi Mungu saa ya hesabu ya wewe kufa akiileta haiwezi tangulia kwa dakika moja na haiwezi rudi nyuma kwa dakika.
Moja.
Sasa ni Meja ameshikilia nafsi yako, ni Dr.
Hakuna.
Nuh ameshikilia usalama wako.
Hakuna.
Hapa Andampia huko sijui Gafuru wapi nini, watu wa Tana River mara hupigana mara huwa salama, na hakuna serikali ungi ya katikati, wanachoka wote, wanakufa wote, wanaenda wanalala, wanakuwa majirani, wanaoana bado. Sasa haya mambo ikitumika kama kadi, haya mambo ikitumika kama kadi, wewe ufungue macho, uvishwe gololi ya kabila, uambiwe akiingia mtu wa jamii nyingine wewe utakufa.
Go home Meja.
Miaka 5 Hussein Dado alikuwa gavana, Wapokoma walikwisha kwa vita?
Hakuna.
Kama walikufa pengine walikufa kwa kukosa madawa hospitalini. Akaja Meja Godana naye shida ilikuwa ni hizo hizo, sawa sawa.
Sasa.
Kwa hivyo hiyo kadi ataileta Meja Godana, akija waambie ya kwamba mmejitosha kama ni kujilinda usalama, na hiyo ni mambo ya polisi na mambo ya DC na mambo ya machifu. Kazi ya serikali ya kaunti si usalama. Kazi ya serikali ya kaunti ni kulisha watu, kuwapa afya bora na kuwapeleka watoto hospitali.
Toba toba. Meja go home. Sumbua.
Kadi ya pili.
Sumbua Meja.
Kadi ya nini? Kadi ya pili. Nitoboe nisitoboe? Ile hesabu Meja anajua ni hizo mbili tu.
Leo tuko na hamu sana leo, ongea.
Ya pili tunamalizia hii.
Hatuna viongozi sisi.
Ya pili atawaambia yeye analinda ardhi yenu. Anafanya nini?
Analinda ardhi.
Analinda ardhi.
Katika bega yake suwe. Suwe hayo.
Wacha tumalizie haya.
Ongea.
Aliuliza Majungu, alilinda ardhi? Eh? Si alilinda? Haya, mkaelezwa yale mambo ya district na yakaenda, sio?
Ndio.
Ukiuliza Tana River hii, ardhi ya Tana River ni kilomita 35,000 mraba. 35,000 square kilometers.
Lita
Watu wa Tana River kwa hesabu ya mwisho ya 2019, ya 2019 ilikuwa 38,000, lakini kwa sababu ya ile mambo ya boda ya Kitui na nini ikakatika kidogo.
19.
Ile hesabu ya 2019 watu wa Tana River walikuwa ni 350,000. Mpaka na wale wageni ambao walikuja kulala mahoteli na maconferences na mikutano na wakarudi, walihesabiwa ndani, tulikuwa 350,000. Leo akikatiwa kila mtu, si familia, mtu yule mmoja. Mzee, uko na watoto wangapi?
Ha?
Watoto wangapi?
Mimi nilikuwa na watoto wawili
Wawili. Na mama, sio?
peke yake basi.
Haya, huyo mzee na watoto wake wawili na mama wakikatiwa shamba, na tuambiwa kila mtu Tana River hii apewe shamba. Mwajua football pitch ni kubwa si kubwa?
Ni kubwa.
Kila mtu atapata football pitch na itabaki bado. Uipeleke wapi ardhi hiyo?
Hakuna.
Ukiangalia barabara hii kutoka Madogo mpaka huko mwisho ukamalizia Hurara, wacha huku jangwani na kichakani na mto mto, hata kwa barabara tukipeleka watu wa Tana River wote tukatiwe maploti, itabaki, tutatoshea na itabaki bado. Lakini mtu anakutia kasumba, ardhi hii inakaa nani? Kichaka jangwani imekaa tu namna hiyo. Lakini anakupa kasumba ya kwamba akiingia kiongozi mwingine ardhi yako itaenda. Alikuwa Governor Hussein Dado, ardhi haikuenda. Alikuwa Mohamed Sheikh Abdi Galgalo MP, ardhi haikuenda. Alikuwa Dr. Nuhu Bura constituency, hamkusikia ardhi imeenda. Lakini watu wa kasumba ya kwamba Meja Godana anailinda ardhi, anailinda ardhi, anailinda ardhi.
Hakuna go home.
Kwa hivyo ukiangalia ni mambo ya kufumba macho. Mambo ya nini?
Funga macho.
Kufumba macho, ya kwamba usifikirie mambo ya maendeleo yako ya miaka 5, wewe uwe na woga ya kwamba hautaishi na ardhi itaenda basi. Halafu ufe njaa. Ardhi isiende, ardhi isifanye nini? Usikufe kwa upanga, usikufe nini? Lakini uje ukufe kwa njaa, kwa sababu rutuba, mashamba yamekufa, Msaada wa serikali hupati, magonjwa yakikuja hutibiki, mtoto amefukuzwa shule, baba na mama blood pressure inapanda, unarushwa hospitali kwa sababu ya pressure ya watoto kwenda shuleni, unakufa namna hiyo. Kwa hivyo haya mambo tufungulie kichwa. Tunataka kuipata serikali ambayo rasilimali ya hiyo bilioni 7 itakuja kwa vijana, rasilimali ya hiyo bilioni 7 itakuja kwa wajane, rasilimali ya bilioni 7 itafikia wazee. Wazee saa hii mpaka wao wanateseka kutafuta riziki. Ilikuwa ni mambo wapumzishwe, hiyo pesa kwa akaunti iingie kwa mwezi, nyinyi mlale tu na starehe, muje mshauriane na sisi mambo ya maendeleo, lakini saa hii mwateseka bado kwa serikali.
Kweli kabisa.
Wakati wa 2017 niliwaambia ya mwisho ya kwamba serikali wakati huo ilipitisha sheria, ilipitisha nini?
One kweli ni kweli. Kweli. Sheria.
Sheria ya administration. Saa hii katika county nafasi za kazi za county hukomea ward administrator. Hukomea nini?
Ward administrator.
Kuna sheria ilipita 2016. Ilipita nini? Na hiyo sheria ilikuwa ni sheria ya kuja kuleta administration ya county mpaka vijijini. Mpaka nini?
Vijijini.
Kulikuwa na village administrator. Village administrator, kijana wenu ambaye amesoma form 4 hapa, awe anaeneza mambo ya kijiji na akuwe na gasa yake ya watu saba, mama mmoja, kijana mmoja, wale wengine wazee wa kushauriana na yeye.
Hakuna hiyo.
Hawa watu saba pamoja na village administrator walipwe na serikali. Mambo ya miradi ya maendeleo wayaangalie na proposal wapelekee serikali. Hiyo sasa iko sahihi?
Hakuna.
Wazee mwalipwa nyinyi?
Chwe.
Tuko tayari kuleta serikali ambayo hata gasa ya wazee itakuwa huko na village administrator walipwe na mambo ya maendeleo washirikishwe.
Hapo hapo. Go home.
Si mambo ya gasa kuja tu kutumika kwa mambo ya siasa. Tunataka kuzitumia gasa kwa mambo ya maendeleo.
Major home.
Mambo ya maendeleo. Mimi ni hayo tunataka kuambia, tafadhalini. Tafadhalini. Vijana mko nao wamesoma. Kina mama wako wameelewa. Wazee wako wametembea mbali. Tufungue macho. Mambo ya ukabila haitatupeleka mahali. Sisi sote ni watu wa Tana River, mandugu. Sisi sote ni watu wa Tana River, majirani kwa vijiji vyetu, na sisi sote ni vijana wenu, tumesoma. Tupeeni kazi yule ambaye unaona anafaa, na mimi najua ikifika Agosti 9 Dr. Nuh anafaa. Miaka 5 tutakuja kupiga mahesabu hapa ya faida yetu ya Tana River. Mungu awabariki. Wakija hawa wengine, muangalie mambo ya amani, muhakikishe ya kwamba amani mumeitunza. Hii siasa ikikuja baada ya tarehe kupigwa kura, tutarudi sote tukiwa mandugu, na yule ambaye Mwenyezi Mungu amemwandikia ndiye atashika kiti. Msiwafukuze wale wengine, hata kama mnawachukia, hata kama mshanipa kura, hata kama mshaamua, wakija wakaribisheni, wapigisheni hesabu, waambie hesabu imeenda na Dr. Nuh, nenda salama, wapikieni chai, waende nyumbani. Kura kwa Dr. Nuh. Asanteni sana, Mungu awabariki inshallah taala.
Kidogo tafadhalini, kidogo.